Mara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Tanzania Prison dhidi ya timu ya Yanga Sports Club kuweza kutamatika, kwa timu ya Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa chuma 1-0, bao ambalo limefungwa kwenye kipindi cha pili cha mchezo na mchezaji Aurelio Depu. Sasa umefanya klabu ya Yanga kwanza iweze kuondoka na alama tatu muhimu, lakini pia kwenye msimamo sasa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara umeweza kubadilika, na hivi ndivyo namna ambavyo msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara jinsi unavyoonekana mara baada ya mchezo kati ya Tanzania Prison dhidi ya timu ya Yanga Sports Club kuweza kutamatika kwa timu ya Yanga kuondoka na alama tatu muhimu. Kwa upande wa nafasi ya kwanza inashikiliwa na timu ya Yanga Sports Club michezo 13 wakijikusanyia alama 35. Nafasi ya pili JKT Tanzania michezo 17 wakijikusanyia alama 28. Nafasi ya tatu ni Azam FC michezo 13 akijikusanyia alama 27. Nafasi ya nne ni Simba Sports Club michezo 12 akijikusanyia alama 27. Nafasi ya tano ni Pamba Jiji michezo 15 akijikusanyia alama 24. Nafasi ya sita ni Namungo FC michezo 17 akijikusanyia alama 21. Nafasi ya saba ni Dodoma Jiji wakicheza michezo 17 na kujikusanyia alama 21. Nafasi ya nane ni Mtibwa Sugar wakicheza michezo 16 na kujikusanyia alama 21. Nafasi ya tisa ni TRA United wakicheza michezo 14 na kujikusanyia alama 19. Nafasi ya 10 ni Singida Black Stars michezo 13 alama 19. Nafasi ya 11 Mashujaa FC michezo 15 alama 17. Nafasi ya 12 Coastal Union michezo 16 alama 15. Nafasi ya 13 ni Fountain Gate FC michezo 15 alama 15. Nafasi ya 14 ni Mbeya City FC michezo 15 alama 13. Nafasi ya 15 ni Tanzania Prison michezo 16 alama 13. Nafasi ya mwisho ni KMC michezo 16 alama 8. Njoo tuambie kupitia sehemu ya comment hapo, chama lako linashika nafasi ya ngapi kwenye msimamo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu 2025 2026? Bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu ya Top 5 Media ili uweze kuwa mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wa kwanza kupata kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea na kukujuza moja kwa moja kupitia hapa hapa Top 5 Media.